Amen.
Weka mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kila giza lililofunika maisha yangu leo leo, giza la kichawi linaniachia kwa jina la Yesu.
Kila giza lililofunika maisha yangu leo leo, giza la kichawi linaniachia kwa jina la Yesu.
Giza la kichawi linaniachia kwa jina la Yesu.
Giza la kichawi linaniachia kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mengi kabisa.
Yes.
Anayeandika, andika wakati sahihi wa Mungu kutenda muujiza. Hata ukiandika wakati unatosha. Somo langu naitwa nini? Wakati sahihi wa Mungu kutenda muujiza.
Yes.
Sema ameni.
Amen.
Ungesema amina kubwa ningefurahi sana. Sema amina.
Amina.
Watu wengi wanapitia shida, wanasema nasubiri wakati wangu na mimi Mungu anitendee. Watu wengi wanapata matatizo na wanasema nasubiri wakati wangu na mimi nitendewe. Wakati wako ni upi? Hebu mwangalie jirani, mwambie jirani, wakati wako ni upi?
Jirani, wakati wako ni upi?
Msemeshe tu, mwambie jirani, ule wakati unaosubiria uko wapi?
Jirani, ule wakati unaosubiria uko wapi?
Piga na makofi mengi mahali ulipo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Acha nikwambie, pale unapomwomba Mungu, pale pale Mungu anajibu.
Amen.
Sema kuna namna adui huwa anachelewesha maombi ya watu, ndio maana hayajibiwi kwa wakati.
Amen.
Labda ni kwa sababu ya imani.
Yes.
Unajua adui anaweza akavamia. Adui haogopi kanisa.
Amen.
Wengi hujidanganya kwamba nikikimbilia kanisani basi shida zangu zimeisha. Shetani haogopi kanisa.
Amen.
Ingekuwa anaogopa, tungekuwa tukikemea yalipuki ndani ya kanisa.
Yes.
Yangekuwa anaishia kule. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Ukweli kabisa.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Unashangaa jirani yule yule aliyekaa naye, baadaye anaanza kulia, nini shangazi?
Ndio.
Shangazi ametoka wapi na ni wewe? Unajua Mungu ameweka kila mwanadamu, amemwekea nguvu za kushindana ufalme wa giza. Sema amen.
Yes. Amen.
Tatizo ni kile kiwango chako cha imani. Wewe unaamini nini? Unaamini ukiomba vinatokea au mpaka uombewe? Tumezalisha kizazi kibaya ambacho wanategemea kuombewa kila siku. Simu yake ina majina ya maaskofu kama 200,000 hivi. Akisikia kichomi nimpigie Askofu Western. Hello. Kiuno kikimuma nimpigie Askofu Mariamu. Hello. Utakuwa mtumwa mpaka lini?
Yes.
Na wewe una uwezo wa kuomba na vitu vikaachia.
Amen.
Sema amen.
Amina. Yes.
Kila unapoomba Mungu anajibu maombi yako.
Amina.
Ndio maana amesema ombeni nanyi mtanini?
Ndio. Mtapewa.
Mtapewa. Weka mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo nipe mamlaka.
Kuanzia leo nipe mamlaka. Kila ninachoomba nipewe.
Kila ninachoomba nipewe.
Nipe mamlaka ya kutamka Ili ninachokitamka nikipokee kwa jina la Yesu.
Nipe mamlaka ya kutamka. Ninachotamka nikipokee Jina la Yesu.
Piga makofi mengi mahali ulipo.
Amina.
Sijui kama kuna watu wananielewa hapa.
Yes.
Wengi wamewekwa na hofu.
Amen.
Akisikia mchanga tu baharini, ndio wamenifuata. Nani kakufuata? Sema ameni.
Amen.
Biblia inasema watashindana lakini hawatafanya nini?
Hawatashinda.
Sema kwa sauti, hawatafanya nini?
Hawatashinda.
Kumbe kushindana kupo.
Yes.
Ukisikia Biblia inasema watashindana, kumbe ndani ya ngumi mbili tatu unaweza kukubahatisha moja pa. Na ukapigwa sawa sawa, ukaamka asubuhi. Sema ameni.
Amen.
Sio kwamba unapoomba kwamba havikukuti, hapana.
Yes.
Kuna muda anarusha, bahati mbaya umeweka gadi vibaya imepita.
Yes.
Unashangaa jicho lina nundu. Wamekupiga. Sema amen.
Amen.
Wewe sio wakati wa kwanza kulalamika matatizo yamekuwa mengi, hapana.
Hapana.
Pale pale jivike silaha. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorinto kwamba vaeni silaha zote za Mungu. Sema amen.
Amen.
Ili mpate kuzishinda ila za mwovu nini?
Shetani.
Shetani. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama hivi unavyoona, hapana.
Yes.
Tunashindana katika roho ili kuupiga ule uovu uondoke.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na mimi leo nimekuletea wakati sahihi, kila shida ikutapike kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nasema nimekuletea neno la baraka.
Ndio.
Ule wakati wa mafanikio ndio sasa.
Yes.
Nenda kapone kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye shida muda mrefu, nenda kapone kwa jina la Yesu.
Yes.
Hebu nyosha mkono sema napona.
Napona Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Nisikilize. Kuna watu wamebebeshwa vitu vya ajabu. Kuna watu wanatembea na vitu vya ajabu. Kuna watu wamepewa magonjwa yamekuwa ni sehemu yao. Kila anakwenda anatembea nayo. Kuna watu Kuwa ni sehemu yao.
Yes.
Kila anapotembea umaskini unamwandama kama vazi.
Yes.
Unajua maskini ni roho inayovaliwa kama hivi kawaida unavyoona kama nilivyovaa nguo.
Yes.
Kuna watu wamevalishwa maroho kukataliwa.
Yes.
Hata afanye jambo gani zuri, jamii hailioni.
Yes.
Hata apike akaangize mpaka mikono chini, kichwa juu, nani miguu juu, mume atamwambia umezidisha chumvi bwana, wewe hamna kitu. Hata ajichekesha, anaambia wewe unanipiga makelele, kaa chini. Hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami leo nimekuletea mafuta matakatifu. Sema mafuta.
Mafuta.
Utakaposhika namna hii kwa mikono yako, ile laana ndio mkataba wake unaishia hapo hapo kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Na kila ulichovalishiwa hapo hapo automatically kinapata kukuachia pale pale.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Mzee huyu amenipigia jana nikiwa kwenye injili kule. Sema amen.
Amen.
Nina watu wamenizunguka wengi, mzee akanipigia, baba, moyo unauma. Baba, mimi sijui nini. Nikamwambia mzee, Yesu amekuponya, umepona kwa jina la Yesu.
Chapa chapa makofi makubwa.
Leo hajashuhudia, ameshuhudia.
Ameshuhudia.
Kumbe nini? Lile neno ambalo nimetamka likaruka toka Tanga.
Yes.
Alipolidaka tu kwa imani limekuwa.
Imekuwa.
Pokea kwa jina la Yesu. Nasema biashara ambayo hiyo ni mwelekeo wake, pokea kwa kuinuka kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sema amen.
Amen.
Unapoingia pale, hata kama hakuna geti pale kwenye ule mti ukivuka pale, sema nimeingia kwenye madhabahu ambayo ina mambo makubwa makubwa.
Yes. Yes.
Madhabahu hii sio ya kwamba mwakani ndio upate majibu yako.
Hapa.
Ni leo leo ulipoingia, zama ukiibuka unayo kwa jina la Yesu.
Yes.
Mimi sipendi yule mwa kwamba Mungu atatenda, atatenda lini?
Yes.
Simlazimishe Mungu atende leo.
Leo.
Maswala atafanya afanye lini?
Yes.
Tumlazimishe afanye leo.
Leo.
Maswala ataponya, ataponya lini?
Ndio.
Tumlazimishe aponye leo.
Leo.
Sema napona kwa jina la Yesu.
Napona kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Isaya 10 mstari wa 27. Ninaongelea wakati sahihi wa Mungu. Wakati sahihi wa Mungu. Watu wengi maadui zao wamewatenga mbali na ule wakati wa baraka. Watu wengi maadui zao wamewatenga mbali na ule wakati wa furaha. Ndio maana kila siku amempelekea wakati wa huzuni. Taarifa anazozipokea ni taarifa za ajabu ajabu, hakuna taarifa za maendeleo.
Yes. Yes.
Simu ikiita ni madeni, simu ikiita ni mataarifa ya ajabu, kama sio taarifa ya msiba ni magonjwa. Kwa nini usipokee taarifa nzuri nzuri?
Yes.
Sema ameni.
Amina.
Kama sio taarifa basi wamekukosa, hata mtandao atakutumia kwamba salio lako limeisha. Ndugu mteja, salio lako limeisha. Washindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo naufungua ule wakati wa Mungu. Sema ameni.
Ndio.
Na ule wakati wa Mungu unapofunguka, kuanzia leo ninapanda mazuri, yataanza kukua kama mtu unapokuwa.
Yes. Leo. Amina.
Yaani leo ukipata 1000, kesho pata 10,000, kesho 200,000, kesho milioni, utamiliki mafedha kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Chapa makofi makubwa marudufu.
Nisikilize. Watu wengi wanafanya biashara, lakini biashara zao hazina mwelekeo.
Ndio. Yes.
Watu wengi wanaweka biashara na biashara yake ni nzuri.
Yes.
Labda anaweka samaki, samaki ni wazuri, lakini watu wanapita.
Ndio.
Kwa sababu gani? Machoni pa watu hayupo.
Hayupo.
Wamemweka giza, haonekani.
Hapo.
Leo lile giza nalisemesha, ligeuke lirudi lilikotoka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sema ameni.
Amen.
Unajua tupo wakati wa Kwaresma. Sema ameni.
Amen.
Sio wakati wa kumwacha adui achukue nafasi.
Amen.
Yaani akiingia kichwa kichwa, kabla hajatulia akili zimkae sawa, apige kwanza ngumi kama 8 hivi.
Ndio. Yes. Nane hivi.
Alafu anapojitafuta hivi, anamalizia mtama chini kwa jina la Yesu.
Hey. Chapa makofi.
Unajua kwa nini najiamini? Watu wengi wanasemaga baba anajiamini sana.
Amen.
Najiamini kwa sababu maandiko alisema nayaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nini?
Yes. Yote. Nguvu.
Nguvu. Kumbe hata uchawi ukija, wakiinuka 1000 hapa, mimi nawaambia nyuma yangu kuna majeshi ambayo nyie ni wadogo.
Ndio.
Wakisema wainue mizimu, ninawaambia kuna mwanaume ambaye alikufa na akafufuka akashinda kifo kwa jina la Yesu.
Hey. Yes. Ndio, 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 ndio.
Wakileta magonjwa, yupo Yesu mponyaji ambaye amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini?
Hey. Yesu. Ndio. Afya. Yes.
Wakisema wewe ni maskini, mwambie Bwana, najua Mungu anayebariki yupo.
Ndio. Yupo.
Amesema nitabariki mwingiapo, nitabariki.
Ndio.
Jina la Yesu.
Pokea.
Kuna watu ambao ni kizazi ambacho kimefichwa kwenye laana.
Yes.
Ni kizazi ambacho kimefichwa kwenye mikosi.
Yes.
Ni kizazi ambacho kimefichwa kwenye umaskini.
Yes.
Kuanzia mababu mpaka wao, hakuna maendeleo pale.
Yes.
Wametengwa mbali na vitu vizuri.
Yes.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Kuna watu ambao ukipekua historia yao hakuna aliyewahi kusoma akamaliza.
Ndio. Yes.
Binti hata akifika form 4 basi afanye mtihani, bora amtie hata mimba akae nyumbani.
Hapo sasa.
Sema amen.
Amen.
Hakuna mtu ambaye aliwahi kujenga nyumba ya maana ikasema akasema hii nyumba ya fulani, hayupo.
Ndio. Yes. Hayupo.
Wamezoea kuyasikia tu kwa jirani. Leo nasema kupitia mikono ambayo utashika mafuta, wewe ndio ukawa kwanza kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Yaani mama mmoja aliyeingia hapa, familia ina historia mbaya, nenda kaweke nzuri wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Na wewe uliyeingia hapa ndio utakuwa mwanzo mzuri.
Yes.
Pole kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Kumbuka naongelea wakati sahihi wa Mungu. Soma hapo.
Yes. Amen. Isaya 10:27 nitasoma kwa jina la Yesu.
Hey.
Tena itakuwa katika siku hiyo ya leo.
Tena itakuwa ambayo siku ni lini? Hebu sema leo.
Leo.
Maandiko yanasema tena itakuwa katika siku hiyo. Siku ni lini?
Yes.
Ni Jumanne ya leo. Sema amen.
Amina.
Hebu weka mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, kumbe ni leo mimi napona.
Kumbe ni leo mimi napona. Kumbe ni leo mimi nabarikiwa.
Kumbe ni leo nabarikiwa.
Kumbe ni leo ile njia iliyofungwa inafunguka kwa damu ya Yesu.
Kumbe ni leo ile njia iliyofungwa inafunguka kwa damu ya Yesu.
Endelea kusoma.
Mzigo wake utaondolewa begani mwako.
Mzigo utaondolewa wapi?
Mzigo wake utaondolewa begani mwako.
Yaani mzigo wake utaondolewa begani mwako.
Yes.
Au mimi nimesikia vibaya? Hebu soma tena hapo. Unajua unanichanganya wewe. Hebu rudi tena vizuri hapo nione kama ni sahihi ulichokisoma.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako.
Ehe! Mzigo wake hapo hapo, ngoja kwanza. Huo mzigo wake yeye ambao kuhusu wewe umefuata nini mabegani mwako?
Yes. Hapo sasa.
Sijui unanielewa hapo.
Amen.
Amesema tena itakuwa siku hiyo mzigo wake, manake yule utaondoka begani mwako.
Hiyo. Yes. Ndio. Yes.
Begani mwako unafanya nini? Kwamba yeye hana mabega pa kuweka mzigo wake.
Hapana.
Hebu mwangalie jirani, mwambie jirani, hivi ni mzigo gani umekubebesha?
Jirani, hivi ni mzigo gani uliokubebesha wewe?
Mwambie na huo unene sasa.
Na huo unene sasa ulionao ni mzigo gani huo wewe, tuambie.
Ni mzigo gani umebeba? Mwambie na huo weusi.
Na huo weusi ni mzigo gani umebeba wewe?
Ni mzigo gani umebeba? Na huo ufupi ni mzigo gani umebeba?
Na huo ufupi huo mzigo gani umebeba wewe?
Chapa tu makofi makubwa wewe. Injili ya ufungulivu inapoendelea, piga makofi makubwa. Sema nini?
Amina.
Tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako.
Ndio. Yes.
Pana uhusiano gani kati ya kifurushi cha yule kae begani mwako wewe?
Yes. Hapo.
Mimi ninachofanya leo, ule mzigo wake umrudie mwenyewe kwa jina la Yesu. Kama kuubeba ni kuzuri, umebeba wewe imetosha.
Ndio. Bwana.
Mtu akabebe mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Kama ndoa kusumbuka ni kuzuri, mtwishe mwenyewe akasumbuke kwa jina la Yesu. Kama magonjwa ni mazuri, ninayageuza akayabebe mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama madeni ni mazuri, ninageuza akayabebe mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kama utasa ni mzuri, ninaugeuza akabebe mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema ameni.
Ameni.
Tena itakuwa.
Itakuwa.
Tena andiko limeeleza vizuri sana.
Ndio.
Tena itakuwa mzigo wake utaondoka begani mwako.
Kabisa. Wake utaondoka begani mwako.
Kumbe Yesu ametupa nafasi ya kuondoa.
Yes.
Na mimi nasema by power, by force.
Ndio. Yes.
Yaani watake wasitake, ule mzigo unakuachia kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Chapa chapa makofi makubwa. Wamama vigelegele viko wapi vikubwa?
Umefika wakati.
Ndio.
Umefika wakati akikukanyaga bahati mbaya, wewe mtandike makusudi.
Wakati. Ndio. Makusudi.
Imefika wakati akikutupia jini moja, wewe mwambie wewe jini kaite na wenzako hao wote wa dunia hii amshambulia kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Wenzako.
Imefika wakati akikutupia ugonjwa mmoja, mwambie na minyoo na kansa na presha, simfuate kwa jina la Yesu.
Ndio. Moja. Yes. Imekuwa hiyo baba.
Tumechoka ule wakati wa kusema Mungu anajua, samehe saba mara 70, yote yatapita.
Ndio. Hapana. Ndio.
Yatapita lini?
Nini hiyo?
Yes, unazidi kuchakaa afu yatapita.
Hapo sasa. Yes.
Kuna watu wanakula dagaa lakini hawapendi.
Ndio.
Anameza tu, Mungu sawa.
Never give up.
Hadi leo umekula, kesho ukale nyama mama.
Amen.
Piga makofi mengi kabisa.
Amen. Yes.
Amen. Sema amen.
Amina.
Kuna mtu anavaa nguo lakini anasema kabisa mimi ningevaa kama fulani.
Yes. Yes.
Vitu vizuri anavisikia kwenye redio tu.
Yes.
Mama njoo. Wewe uliyesuka nywele vizuri njoo, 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 njoo. Yes. Wakati nahubiri hapa napata na unabii wako hapa hapa sasa hivi. Nikupe na unabii hapa hapa. Sema amen.
Chapa makofi makubwa.
Sema amen.
Wewe chapa makofi sana na kuone.
Yes, sio huko kwangu. Geukia kwangu. Wakati nahubiri nilikuuliza jina Timothy nini au Timotheo, si ndio?
Yes.
Anakuja kuniambia yale madeni yako yote wiki haipiti unalipwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Ngoja mimi niulize swali. Unadai au dai?
Nadai.
Wapi?
Kuna watu kama watatu ndio wako.
Watu watatu. Nani ana nyingi nyingi tumchokonoe hapa hapa sasa hivi?
Mengine nadai serikali.
Serikali. Oh. Sasa serikali ukiongea umenigusa na mimi eh. Ndio nilipe. Basi ngoja na mimi nilipe madeni. Sema ameni. Na kupachika mkono baraka. Yale madeni yaondoke kwa jina la Yesu.
Nenda ukakae. Nenda ukakae. Yes. Wewe chapa makofi makubwa wewe. Unaodai na wewe ukapokee.
Yes. Watu wanatembea katika kimvuli cha mateso.
Ndio.
Watu wanatembea kwenye kivuli cha maumivu.
Yes.
Watu wanatembea kwenye kivuli ambacho hawajui kesho yao itakuwaje.
Ndio.
Yaani kuna mtu ikifika jioni kama hapa, mapigo ya moyo yanaanza kwenda mbio.
Hey. Ndio.
Hajui atalalaje kwa sababu kila siku ni mandoto mabaya.
Ndio. Yes.
Anatamani kama kudumu huyo tu mchana kila siku.
Ndio.
Tena itakuwa katika siku hiyo ambayo ni leo Jumanne, ambayo ni lini?
Yes. Siku hiyo leo. Yes. Leo.
Tarehe 7. Sema amen.
Yes. Amina.
Tarehe ngapi?
Tarehe 7.
7. Unajua namba 7? Namba 7 ni namba ya Mungu mwenyewe.
Yes.
Namba 7 ni namba ya pumziko.
Yes.
Maandiko nasema Mungu alifanya kazi siku 6.
Yes.
Ya 7 akastarehe, akapumzika, akaacha kufanya kazi.
Amen. Yes.
Manake alimaliza kazi yake yote. Sema amen.
Amina.
Siku ya 7 Mungu alitulia kwenye kiti na yeye akasema na mimi nipumzike ni starehe.
Yes.
Akaibarikia akasema hii ni pumziko. Sema amen.
Yes. Amina.
Na mimi naamuru namba 7 hii hapa pokea kupumzika kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Uliyeteseka na madeni, madeni yaondoke, pumzika kwa jina la Yesu.
Ndio.
Uliyehangaishwa na mume muda mrefu, leo leo mume arudi nyumbani na upate kutulia kwa jina la Yesu.
Ndio. Chapa chapa makofi makubwa. Yes.
Naona alivyoniangalia macho makali, nasikia mchungaji, ungejua yule alivyojeuri. Hakunaga jeuri zaidi ya Mungu.
Yes.
Kwenye Biblia kuna mtu alikuwa jeuri, alikuwa anaitwa nani? Nani? Farao.
Farao.
Mungu anafanya muujiza kupitia Musa, anatupa fimbo anageuka nyoka, anambia ako kakitoto we ngosha njoo. Wakina ngosha nao anatupa mafimbo yao pale, pa, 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 yanakuwa manyoka. Anambia unaona, nami naweza fanya kingine. Sema amen.
Amen.
Lakini mwisho wa siku, iwe anataka iwe hataki, aliwapa watu ruhusa wakatoka kwa chini.
Yes.
Sasa hivi tuna hatari. Shetani ameinua kizazi jeuri.
Yes.
Shetani ameinua mabinti jeuri.
Yes.
Sema amen. Kabinti kadogo kanaa katoke na babu yake. Ukikauliza we, huyu si babu, wembamba wa reli. Tumeingiliwa, vijana wamekuwa waovyo. Kijana anataka atoke na mama yake, hataki kutembea na mabinti saizi yake.
My Lord. Yes.
Binti anatoka nyumbani amevaa kinguo ambacho ukikiangalia hiki anaenda kulala ama anaenda wapi hujui. Sema amen.
Amen.
Kinguo kama kamwagiwa maji ndo akitembea anafanya fanya hivi. Sema amen.
Amen.
Kuna wamama wa ajabu ambayo binti yake amevaa nusu uchi hawezi kumkemea.
Yes. Hapo sasa.
Kuna wamama wa ajabu, kijana amevaa kinguo kimembana, vitu vimetuna hapa kama kilo cha mtoto mdogo, hawezi kumkemea.
Hapo sasa.
Na wachungaji nao wanaogopa kukemea dhambi.
Yes.
Kisa akikemea dhambi kanisa litaondoka.
Hapo sasa.
Alafu unasema ni watoto wa kisasa. Kisasa amezaa na nani? Kisasa amezaa na nani? Nasikia kanisa kimya. Sema amen.
Amina.
Kanisa
Kimya.
sema amen.
Amen.
Yule ambaye unamwacha leo, unamwacha binti amevaa vinguo vya ovyo, yule ndo atakuja kuwa bibi wa baadaye.
Ndio. Yes.
Atawafundisha nini wajukuu?
Yes.
Kama yeye anavaa mapaja yote yako wazi, kesho atamkemeaje yule mjukuu ambaye ndo anakuwa taifa la kesho?
Yes. Yes.
Uliwahi kuwaza hilo jambo? Kama kijana nguo haikai kwenye kiuno inakaa hapa, ndo akitembea anafanya fanya hivi kama anataka kupaa. Huyo ndo babu wa kesho. Huyo babu anakuja kumfundisha nani baadaye?
Yes.
Sema ameni.
Yes, ongeshapa makofi makubwa wewe.
Sema ameni.
Injili inapopita. Yes.
Unajua kuna kitu kimoja nikwambie, sema ameni.
Amen.
Nilijaribu kukaa nikafikiria. Sema amen.
Amen.
Hakuna mke mzuri kama house girl.
Ona sasa, ona sasa. Tuchape makofi makubwa.
Hakuna mke mzuri kama nani? House girl. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wakati wewe una vitoto vya kike vinafuga makucha kama jini, unamtumikisha yule house girl amke asubuhi afue hadi nguo za ndani za watoto wako. House girl ya watu anafua. Kesho akishakuwa wakubwa, house girl akaolewa na mtoto wako akiolewa, nani ataanza kuachika? Mtoto wako eh? Sawa kabisa. Kwa sababu hata nguo yake ya ndani akifui kina makucha amekaa hivi kama kina degedege. Kimetoka shule, dada chakula kiko hapo. Akiweza hata kupika, kinaenda kwa mume, kinapika manyanya kama macho yako hivi. Anakatakata nyanya tu. Mchuzi supu zobo. Mafuta yako juu, kitunguu na nyanya vinaelea, kasamaki kako chini kanapiga mbizi mle. Baba akifanya tonge hivi, yanabaki maji yanachungulia mpaka chini. Asante. Kumbe ungemfundisha kupika, angekuwa na maarifa. Sema ameni.
Amen.
Yale ambayo unayatengeneza, yule ambaye unamtesa, unahisi unamtesa, kumbe ndio unamfundisha maisha.
Amen. Yes.
Wamama wengi wanatesa mabinti wa kazi, wakijua wanawatesa, kumbe wanawafundisha maisha.
Yes.
Sema ameni.
Amen.
La kwake anaweka ndio linapaka vile vya mpaka masikioni huko. Anapaka laumu mpaka masikioni, akipaka laumu mpaka huko. Likikaa likicheka yani kama jini jini hivi fulani. Binti wa watu yuko anafua, akitoka kufua anachota maji, akichota maji anatandika vitanda, akitandika vitanda amepika, kumbuka anapopika unamkosoa, umezidisha chumvi, umemfundisha. Kesho atakadiria chumvi vizuri. Akipika akizidisha mafuta, kesho ukimkaripia, wewe sijui unavyo unaona, asante. Kumbe mafuta niweke kiasi fulani, umemfundisha. Kesho akizidisha nyanya ukimkemea, umemjenga. Sema ameni. Mwangalie sasa mwanao ambaye akipika mitamu, dada anapika huyo, likapike lenyewe sasa, likapike lenyewe sasa. Sema ameni. Wakati huo ni sasa, na ndio maana kesho na ibada kabambe ya kukomboa mwanamke. Sema ameni.
Amen.
Naenda kukomboa, nitafanya ibada hapa maalum ambayo ni ya kukomboa nani? Mwanamama, kumkomboa katika dimbwi la mateso. Hebu piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Hebu maliza hilo andiko msomaji, niame hapa maana washaanza kusema mchungaji ameanza. Leo sijaanza. Ehe, soma.